Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko, jina nyuma kamera yuko Mwafrika. Leo niko soko ama gulio la Mkadunduli, kata ni Mabawe, wilaya ni Ngara, mkoa ni Kagera, na niko na mwana hapa mshikaji. Mimi naweza nikasema ni mjasiriamali, ila yeye mwenyewe atasema kwamba ni mjasiriamali au ni nani. Oya, ni aje?
Shwari kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Yani hadi unamwagika.
Bwana, hii inaitwaje?
Hii inaitwa Kidenke Milk.
Kidenke Milk. Ni yogurt au ni maziwa ya kawaida?
Ni yogurt mtindi.
Yogurt mtindi. Bwana, haya yanakaa kama siku ngapi ukiwa nayo?
Haya ukiwa na friji ni mwezi na nusu. Ukiwa una friji ni siku 7.
Nakuona huko hapa, labda kabla tujaenda kwenye mazungumzo, labda kwa faida ya mtazamaji akujue wewe ni nani, na nilisema mtasema kama wewe ni mjasiriamali au nimekosea.
Hapana, hujakosea, mimi mjasiriamali.
Na majina yako?
Mimi naitwa John Bomboka Kikongwe.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana.
Ole mpola.
Ulimpola sana.
Zako kaya. Bwana, mimi niko vizuri, najua lugha nyingi sana. Bwana, wewe ni kijana, naona uko hapa kwenye gulio la leo siku gani? Ijumaa eh?
Leo Ijumaa leo.
Gulio kama hili unakuja kila siku au linakuwa mara ngapi kwa wiki?
Hili mara kwa mara tunakujaga kila Ijumaa.
Kila Ijumaa. Ila nikija hapa Jumamosi, Jumatatu hamna kitu.
Jumatatu kama hamna watu na sisi hauwezi ukatuona.
Gulio kama hili labda kwa nyinyi wajasiriamali linawafaidishaje?
Ili kwa sababu kuna mzunguko wa watu wengi, ukileta bidhaa zako lazima watu wengi wakuchangie.
Huku wamezoea yale maziwa fresh ambayo wanayapata kwenye ng'ombe moja kwa moja na kutumia. Yogurt au mtindi ni kitu ambacho naamini kimeshapitia kwenye uchakataji wa kiwandani na kuletwa huku. Labda watu wa huku Ngara tayari wanayaelewa maziwa ya namna hii au bado wanasema sisi bwana ni wa kuchukua yale fresh yanatoka kwenye ng'ombe moja kwa moja na kuchemsha wanakunywa nyumbani.
Haya Kidenke Milk haya ameshasambaa sana, ameshakuwa kama nyota. Yaani awe baba, awe mtoto, awe mama, kila mtu anayapenda.
Kila mtu anayataka.
Kila mtu anayataka.
Na pengine labda kwa kazi unayoifanya ya kuuza maziwa kama haya, huwa unatembeza tu kwenye magulio kama hivi au unatembeza maeneo tofauti tofauti?
Hapana, natembeza kila eneo napeleka. Kuna na oda nazopata, oda special, mteja ananipigia niletee chupa kadhaa nyumbani, nampelekea, au nanikuta stand hapo jua likiwaka na watembezea wana wananunua.
Na pengine kama maziwa haya ndio yanaendesha shughuli, yani maisha yako kwa ujumla, au kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya?
Yaani haya ndio kila kitu.
Maziwa ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Kwa maziwa yamekupa maisha.
Yani kuhusu mtindo huyu, tumetoka mbali nao.
Bwana, kwa hiyo unaweza kuniambia unalipa kodi ya nyumba au na umefanya maendeleo pia kupitia hii?
Nalipa kodi ya nyumba, nalipa umeme. Na changu nakiona kinabaki.
Na familia ina enjoy.
Familia bado, ila ndio tunaelekea.
Bado hujavuta mzee.
Bado.
Sasa kama mkwanja unao unasubiri nini?
Tunajipanga, tunajua kuwa sio jambo la kukurupuka, inabidi ujipange.
Bwana, kutembeza ni shughuli ambayo vijana wengi wanaikwepa. Na sasa hivi kumekuwa kuna kasumba, watu wa Burundi wanafanya shughuli hizi sana hapa Ngara kuliko wenyeji wanaozaliwa hapa. Hivi changamoto inakuwa wapi?
Changamoto inabidi tu tuamke, kwa sababu maisha ya sasa hivi ameshakuwa magumu. Inabidi tuamke, tushughulike, tuangalie mbele, kwa sababu ukikaa sehemu moja anakuja wachache. Ili ukitembeza unakutana kila mtu namfikia.
Hivi maziwa kama ushawahi kuyavusha kwenda Burundi?
Haya hapana, sijawahi kuvusha, kwa sababu wale ni wakorofi kwao.
Bado huja.
Ukienda kule masaa 24 wameshikilia mitutu, wanakuomba wewe, mara leta kitu kidogo, mara sijui nini. Na sisi hawa hatujazoea sisi.
Sasa hivi tunaona Warundi ambao walikuwa wanatembeza bidhaa mbalimbali hapa Ngara wamepungua kwa sababu ya kinachoendelea kwa sasa hivi. Unadhani wakazi wa hapa Ngara kuna namna wanaathirika kupitia hili?
Sema wao wale wenzetu wale majirani wana roho mbaya. Wana roho mbaya, na sisi Tanzania ndio kila kitu. Ukienda kwao wanakutolea macho, hawataki ufike na bidhaa yako. Ila wao ukifika, wao wakija huku wanapata kipato. Ila wao ukipeleka kwao, yani wanaanza kukuomba kila kitu, oh tuachie hela, mara sijui nini na nini. Wao hawataki ujirani mwema. Wao wana
Kwa wajasiriamali au machinga ambao wanatembeza vitu vidogo vidogo kuja huku Kabanga na Ngara kwa ujumla, pengine kuwastopisha Inaleta athari zozote kwa wakazi wa hapa Ngara?
Hiyo athari siwezi nikasema moja kwa moja ipo, ila inabidi uongozi kwa uongozi wakae waelewane ili tuishi kama ujirani mwema, majirani wema.
Majirani wema. Bwana, nataka tumalize kipindi. Zungumza na vijana wenzako ambao pengine wanaogopa kufanya shughuli kama hizi na badala yake wanafanya wengine ambao ndo hao wamezuiliwa kwa sasa.
Kazi cha kwanza tu mimi ningewashauri kama vijana wenzangu, vijana wa Kitanzania, tuamke tutafute maisha.
Tafute maisha.
Tutafute maisha.
Hilo ndo neno nawapa.
Tuamke tutafute maisha, tuchangamke.
Labda maliza na majina yako tena.
Mimi naitwa John Bomboka Kikongwe, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana.
Hapa kwenye Kikongwe sijaelewa. Wakati nakuona kijana.
Ubini, ubini, ubini.
Ubini wa Kikongwe. Au sio? Wewe mwanangu ni aje? Kama kawa.
Kama kawaida.
Ishu vipi?
Fresh.
Naona una enjoy na maziwa ya Kidenke.
Najinyea maziwa hapa hamna noma kabisa.
Hebu tuambie test haya maziwa.
Ah, maziwa yako fresh, yani ukianywa haya napata nguvu ya kupiga kazi yani.
Hayo umechukua hapa hapa au kwa mwingine?
Kwa jamaa hapo amenipatia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asifiwe Timotheo, mwenyeji wa Kabanga hapa.
Wewe shughuli mwenyeji wa Kabanga, na huku umefuata nini huku?
Eh?
Huku umefuata nini?
Mimi hapa kuna jamaa wangu nimekuja naye hapa kwa nimleta auze maziwa kwa Eh.
Wewe ndo bodaboda yake. Kwa hiyo akihitaji kwenda sehemu anakushtua mwana twende.
Yaani mimi ndo kila kitu yani. Eh.
Kwa akaamua kuzawadia na maziwa umenunua.
Ah, amenipa si jamaa wangu huyu.
Bwana.
Eh.
Kumbe kwa sababu wewe ni bodaboda wake anaamua kutunuku.
Hata asiponipa maziwa nitapataje nguvu za kumuendesha? Nitakuja nimwangushe barabarani.
Kwa anakupa maziwa na hela pia.
Eh.
Bwana, hii noma sana.
Wangu huyu ndo bosi wangu huyu.
Huyu ndo bosi.
Eh, huyo ndo bosi yani.
Bosi mpya in town.
Ah, yani hapa mimi nikiwa naye mbona sipati shida?
Bwana, nataka nikuulize swali moja tu. Kuna kinachoendelea sasa hivi. Tanzania na Burundi kwa hapa mpakani kuna ile ujirani mwema kwamba huyu anaweza kapeleka bidhaa zake huku, akapeleka bidhaa zake huku, akauza, akarudi kulala nyumbani. Ila sasa hivi imekuwa tofauti. Kwa kinachoendelea tunaweza tukasema ni kama wanatunishana msuli. Sasa hivi wanasema huyu asilete hiki, huyu asilete hiki na hiki na hiki. Hii labda kwa nyinyi wakazi wa hapa mpakani inawaathiri kiasi gani?
Ah, kwa upande wetu kama si bodaboda tunakwama kwa sababu kuna bidhaa zinanunuliwa, zikishanunuliwa kule sisi tunazifuata tunazileta huku. Au kama zinatoka huku sisi tunazipeleka mpaka kule. Sasa ikishakuwa changamoto kama namna hiyo, takiwa viongozi wa wakae wajadili namna ya kutatua hili jambo kwa sababu inatumiza sisi watu wa hali ya chini. Eh? Si wakae waitane viongozi wa huku na viongozi wa Burundi, wakae wajadiliane waone wanafanyaje kutatua hili, maana ishakuwa changamoto tayari.
Ina maana viongozi wakae sasa. Kuna watu mtaani wanasema bwana, kama wao wenyewe wameanza kuleta hizi na tuzuie na wao wazuie, kila watu wajijue. Unadhani hawa wanaoongea hivi wanafikiria vizuri au hawajaangalia kama kuna athari zipo?
Hao wakishasema hivyo nakuwa ni wajakaa kafikiria kwenye vichwa vyao, kwa sababu wenyewe yani mtu akiwa anaongea hivyo yani yeye hana issue nao, yani huu mpaka wa Burundi na Tanzania yeye hana issue nao.
Hana issue nao.
Lakini si wenyewe issue nao, si ndo tunaumia, yeye hajui.
Hebu waambie sasa kupitia Simamia TV.
Mimi nawaambiaje wana viongozi wakae chini ili wajadiliane ili ule ujirani wema uendelee kutumika ili mpaka si tufaidi. Sasa tunakaa mpakani, sio tunakaa mpakani hapa hatufaidi mpaka ndo nini sasa? Wakae wajadiliane hapa, viongozi wa Burundi na wa Tanzania wakae tu, ili tuwe sawa. Wa Burundi aje huku na sisi tuende kule kama kawaida tulivyozoea. Hasa akisema eti wenyewe wasije na sisi tusiende, kuna vitu vingine vinakwama sasa.
Vingi sana.
Sasa mtu anataka kujinunua kama kitu Burundi hawezi kwenda kununua. Hata kwenda kuja kununua huku haji kununua. Sisi tunapataje kazi sasa ambao tunakaa hapa kasi kama boda boda wasafisha tunapataje kazi? Kazi za kwanza ndo tunafeli sasa.
Au sio?
Wakae wajadiliane, waweke mambo sawa. Tuendelee kufanya kazi kama ujirani mwema kama wenyewe walivyoweka.
Kama ilivyokuwa zamani.
Sasa kama isipokuwa hivyo, sasa ile East Africa inakuwa inafanya kazi gani sasa kama akileta mambo ya hivyo?
Kwa hiyo suluhu ni kukaa mezani.
Kaa mezani waone ni changamoto zipi wazitatue, ili tuendelee kupiga kazi.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Sasa bila hivyo maisha yanaendaje sasa hapa?
Yanasimama.
Wanatuzingua sisi, wanatupati kitu.
Au sio? Na nyinyi ndio vijana mnajenga taifa kwa sasa.
Sasa tusipopiga kazi tutapataje hela? Tukienda kuiba huko watukamate, watufunge, wakati wangejadiliana sisi tungekuwa tunapiga kazi tunapata hela. Yao mambo mengine angekuwa hawezi akatokea kwa sababu mimi naitwa Asifiwe Timotheo, mwenyeji wa Kabanga, toka kijiji cha Mrukukumbo.
Hebu malizia na majina yako.
Mlukukumbwe.
Pale ndo maskani Maomboi pale.
Au sio?
Kama kawaida.
Bwana jamaa ameona siache na kijiji chake kukitaja. Naitwa Uncle G na nilikuwa nazungumzia swala zima la linaloendelea kwa sasa ambalo Tanzania na Burundi hapa mpakani wanatunishiana misuli kwamba huyu asivushe hiki, huyu asiuze hiki, huyu abakie kule na mambo mengine kama hayo. Lakini pia hawa ni vijana ambao wanatafuta maisha, wanatengeneza maisha. Wamefunguka mengi sana na mimi nimeenjoy. Naitwa Uncle G na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika.